Naona tulitupa watu wangapi? Hapo ndio nilikuwa nataka uelewe kwamba wakati Kristo Yesu ako ndani yako, wewe ni mwanadamu plus human being plus yes. Hebu sema kutoka leo nimejielewa, siko peke yangu, siko peke yangu. Na yaani hawa watatu kwa kuonekana walionekana ni wanadamu tu, lakini ndani yao wako na mwingine, na huyo ndiye alijidhihirisha kwa moto. Haleluya! Kwa muonekano wanagongwa, unaonekana uko peke yako, lakini wakati shida inatokezea, ndio huyo aliye ndani yako ambaye ni Kristo Yesu. Wakati mchawi ameinuka, wakati watu wameinua manifest, hapo ndiye anaanza kudhihirisha nguvu zake. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Praise the Lord. Hebu chukua hiyo Biblia ya Kiswahili unisomee mstari hiyo peke yake. Hiyo Daniel 4, hiyo Daniel 3. Daniel chapter number 3, unisomee hiyo mstari wa 25 peke yake. Nataka kila mtu usikie hii na uelewe, usikie. Wewe kama tayari, Shalom. Kama uko na Mungu, kama uko na Kristo Yesu ndani yako, wachana uoga. Haleluya. Sijui kama unataka Yesu awe anatembea na wewe kama vile mnatembea na rafiki. Ni wewe uamini ako ndani yako. Na atahitaji kujidhihirisha, hiyo power iko ndani yako itadhihirika tu wakati mambo imeinuka si mazuri. Haleluya. Wakati hataki zinainuka, na ni lazima wewe uwe na imani na huyo ako ndani yako, maana usipoamini hana kazi ndani yako. Wakawaambia Nebukadneza, oh King Nebukadneza, hallelujah, we don't need to defend ourselves before you, oh King, the Lord our God whom we serve is able to rescue us from that fire. Sema amen. Yes. Na akamwambia ujue hiyo si hata ina mambo ya kuinama na hata kujitetea. We don't need to defend ourselves. No, we are ready. Hallelujah. Yesu hakujidhihirisha. Ama alionekana? Hakuonekana hapo. Lakini walipotupwa kwa moto tu, katikati hapo kwa moto na wanaonekana. Wakati hao madevil worshiper wameinuka na vituko zao, hapo ndio Kristo Yesu anadhihirisha nguvu zake kwako. Ndio. Sasa hiyo roho umeiona, lakini iko ndani na inafanya kazi yake, naye nguvu za Mungu umebeba.
Amen.
Haleluya! Ni wewe uamini umebeba. Ni wewe uamini umebeba. Leo hii ukienda upimo uambie roho yako iko na shida, utaanza kubabaika. Na nikwambiwa tu, hujaona hata uangalie roho iko na. Haleluya. Unaambiwa tu daktari, hata ni wewe ukwambie, unaona roho yako imeanza kufura, iko na shida. Hata kama uko mgonjwa, unaanza kubabaika. Umeamini? Haleluya. Sasa nguvu za Mungu nazo ili zifanye kazi ndani yako, lazima wewe mwenyewe imani hiyo iwe ndani yako na uanze kutembea na hivyo na usiogope. Haleluya. Hebu nisomee Kiswahili tusimame sote.
Nasema akajibu
Yes. Akajibu
akasema, tazama, mimi naona watu wanne,
akasema, tazama, mimi naona watu wanne
nao wamefunguliwa,
nao wamefunguliwa.
wanatembea katikati ya moto,
Haleluya! Walitupwa kwa moto. Nataka nikuonyeshe vile hiyo roho ya uoga ikiondoka na uweke imani yako kwa Mungu, vile mambo inaanza kufanyika. Ati niliona watu wanne na tulitupa watatu, nao wanatembea katikati ya moto, unharmed, unburned. Praise the Lord. Yaani hawajaumia na hawajafungwa, hawana vifungo, lakini tuliwatupa wakiwa wamefungwa.
Hali hawana dhara,
Hawana dhara.
Na sura yake yule wa nne
Sikia sasa, na sura yake yule wa nne
ni mfano wa mwana wa miungu.
Ni mfano wa mwana wa miungu.
Amen.
Haleluya! Ni mfano wa mwana wa miungu. Na